Madini.
Sekta ya madini nchini Tanzania ni sekta muhimu sana kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. Moja ya vitu muhimu sana ni ushirikishwaji wa wananchi katika sekta hii kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa taifa la Tanzania kutoka uchumi wa chini na kuelekea uchumi wa kati hadi mkubwa. Kwenye sekta ya madini kuna miradi mbalimbali ambayo imesaidia kuongeza pato la taifa na kuwanufaisha wananchi wengi zaidi kiuchumi na kibiashara.
Kwa miaka ya karibuni tumeona uchangiaji wa sekta ya madini katika pato la taifa umekuwa kwa zaidi ya asilimia 10.7 mwaka jana, mwaka huu. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba tunafikia malengo ya kuwezesha hii sekta ya madini iendelee kuchangia kwa more than two digits, yani kwa zaidi ya asilimia 10 na kuendelea, ili iweze kusaidia katika kuendesha na kusaidia gurudumu la maendeleo ya taifa letu. Tumekuwa tukishirikiana na makampuni mbalimbali ambayo yanakuja nchini katika kuwekeza katika viwanda vinavyoongeza thamani ya madini, namaanisha refinery companies, ili sasa kuwezesha badala ya sisi kuwa tunazalisha kama nchi zile raw materials za madini, bali tuwe tunazalisha sasa ile end product, tuwe tunazalisha refined gold 100%, ili tuweze kuweza kuifikia ile thamani halisi ya madini yetu na kuwezesha serikali kuweza kukusanya mapato katika zile royalties kwa kiasi kikubwa, na hivyo kukuza pato la mwananchi mmoja mmoja, pato la serikali kama nchi, lakini pia mwisho wa siku kuweza kupata mapato kwa sisi watu wa sekta ya fedha, nikimaanisha mabenki na financial institutions nyingine zilizopo nchini Tanzania.
Kuna aina tofauti tofauti za madini. Baadhi ni ngumu kama almasi, baadhi ni laini kama jasi, huku zingine zikiwa ni metali kama dhahabu na chuma. Uchunguzi wa madini unaleta habari nyingi kuhusu miamba na historia ya dunia.
Madini ni kijiolojia tunaweza kusema ni kemikali za asili zilizotengenezwa kwa formula maalum. Na formula hii ndiyo inayoenda moja kwa moja hadi kutengeneza madini ambayo tunaita ni kama tanzanite, quartz na calcite na vingine. Na madini haya kwa sisi tunavyosema madini, madini ni by definition lazima yatokee kiasilia kwa kutumia geological processes. Natambua siku hizi kuna madini ambayo yanatengenezwa maabara na sisi tunaita synthetic minerals. Kwa mfano madini haya yenye thamani kubwa siku hizi wanaweza kutengeneza maabara, lakini madini lazima yawe ni ya asili na yanatengenezwa na kemikali kwa kutumia formula maalum ambayo nayo inatokea naturally, sio kwamba inatengenezwa na binadamu. Na yana sifa nyingi, mojawapo kama nilivyosema, lazima yatokee kiasilia, lakini vile vile yanatengenezwa na chemical compounds ambazo ni kitaalamu tunaziita ni inorganic. Na kwa maana hiyo, kwa formula hiyo kuna madini mengi sana duniani, zaidi ya aina 4,000 hapa duniani. Na madini haya yanatofautiana, kuna ambayo yana thamani na ambayo hayana thamani. Hata kama yana thamani basi, lakini lazima ili upate ile thamani yake lazima uyauze kwa wingi. Kiufupi madini, mkusanyiko wa madini haya ndio mwisho wa siku inaenda kutengeneza miamba. Kwa hiyo ukiniuliza vile vile miamba ni nini, naweza nikasema miamba ni mkusanyiko wa madini maalum kwenye uso wa dunia. Na miamba hii kwa namna moja au nyingine inatofautiana kutokana na madini, aina ya madini yaliyomo ndani yake, au unaweza ukasema rock forming minerals. Kwa hiyo kwa mfano kuna madini ya kuna miamba inaitwa granite. Kuna madini maalum unabidi uyaone kwenye hii granite ili useme mwamba huu ni granite. Lakini sio tu madini, unaweza ukaangalia hadi na muonekano kwa maana ya rangi, kwa maana ya size au ukubwa wa madini yake yaliyoko ndani na vitu vingine, ili uweze ku conclude au kufikia mwafaka kwamba madini haya ni ya, mwamba huu ni mwamba wa granite, ni kutokana na madini yaliyomo ndani yake.
Wataalamu wa madini huangalia madini katika miamba kwa kutumia lenzi za mkononi na kwa undani zaidi wakikata mabapa membamba na kuyachungulia chini ya hadubini. Wataalamu hawa huangalia umbo na ukubwa wa fuele na rangi ya madini. Maelezo hayo yanasaidia kujua ni madini gani yanayoangaliwa. Vituo vya umahiri vimeanzishwa ambavyo vinatoa elimu na mafunzo ya kisasa kwa wachimbaji na wananchi kwa ujumla. Miongoni mwa mafunzo yanayotolewa ni uchimbaji bora wenye tija, tafiti, uchenjuaji wa madini, uongezaji thamani wa madini na ufahamu wa masoko.
Program tunazozifundisha hapa Shule Kuu ya Madini na Jiosayansi zinalenga katika kuhakikisha dira ya nchi inafanikiwa, na ni kwa kutengeneza wataalamu ambao wataenda kwenye zile sekta zinazohusika na sisi ambazo ni nishati, maji na madini. Na wataalamu hao ukienda kwenye wizara mbalimbali, taasisi mbalimbali za serikali na za watu binafsi utawakuta. Wataalamu hawa tunawatengeneza kutokana na mahitaji ya wakati huo na teknolojia. Kwa hiyo kwenye program zote 9 ambazo tunazo hapa, kuanzia za petroli, kwa maana ya mafuta na gesi, jiolojia pamoja na uchimbaji madini, zimelenga huko. Kwa mfano sasa hivi inahitajika sana teknolojia ya uchimbaji madini, na ni teknolojia ambayo sasa hivi inaenda hadi kwenye kutumia robots pamoja na artificial intelligence. Kwa hiyo hata sisi kwa upande huo vile vile tumejiimarisha. Na kwenye hizi program zote ili kuhakikisha kwamba tunakidhi haja ya nchi lakini na industry tunazozitumikia vile vile, basi tunahakikisha tunafundisha wanafunzi wetu kwa kushirikiana na hizo industry, kwa kushirikiana na makampuni. Kwa mfano sasa hivi chuo kwa ujumla wake kiko kwenye transformation ya kuhakikisha kwamba mwanafunzi anayemaliza chuo kikuu anakuwa ana mahitaji yale ambapo industry au sekta inategemea awe nayo, aweze kwenda kuchangia moja kwa moja badala ya kuanza tena kufundishwa. Kwa hiyo tunaita competence based training.
Zaidi ya yote, elimu hii inahimiza njia nzuri ya uchimbaji wa madini, mafuta na gesi, ikilenga kunufaisha taifa na kuzidisha manufaa na kupunguza athari mbaya.
Urithi wetu, baraka zetu. Thamani madini, thamani madini.
Thamani Madini.
Hapa mbele yenu tuna jiwe hili hapa ambalo linajulikana kama source rock. Huu ni mwamba ambao una uwezo wa kutengeneza mafuta. Huu mwamba unapatikana sana kwenye mabonde kwa hapa Tanzania ambapo tunaita sedimentary basin. Huu mwamba unapatikana endapo zile sediment zikiwa deposited by suspension au kwa upepo, hasasa katika sehemu za bonde, na pia unakuwa unatengenezwa katika kina kirefu ambako hizo sediment zikifika zinakuwa na uwezo wa kutunza yale mabaki ya wanyama pamoja na mimea. Hapo tunazungumzia wanyama wadogo wadogo. Hao wanyama wakitunzwa katika hicho kina kirefu cha maji, wanakuwa wana uwezo baada ya muda fulani, temperature ikiongezeka pamoja na pressure, ule mkandamizo wa sediment zingine zikiwa zinakuja kwa juu, zinasaidia ule mwamba ambao ulikuwa deposited kwa mara ya kwanza uwe na uwezo wa kucook au kupika ile mabaki ya wanyama wadogo wadogo pamoja na mimea ili kuweza kutengeneza mafuta pamoja na gesi. Ule upikaji unatofautiana katika kiwango cha temperature pamoja na pressure. Ikipikwa katika temperature fulani unaweza kupata mafuta, na pia ikipikwa katika temperature fulani unakuwa na uwezo wa kupata gesi. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha mwamba wako utengeneze mafuta au gesi, tunasema ni namna gani yale mabaki ya wanyama au mimea aidha yalitokea katika land au yalitokea katika marine environment au katika maji pale pale. Kwa mfano, mara nyingi mimea ile mabaki ya mimea kama yalitokea kwenye land ikiwa deposited, tunategemea kwamba ule mwamba utakuwa na uwezo wa kutengeneza gesi. Lakini pia mimea au mabaki ya wanyama ambao ni algae, Wale wadogo wadogo kutoka kwenye marine environment, kwa mfano kwenye bahari, tunategemea kwamba huo mwamba unakuwa na uwezo wa kutengeneza mafuta. Na pia kitu kingine, kwa mfano ukiangalia kwenye huu mwamba unaona kuna sehemu hizi tofauti tofauti zimeweza kuonekana ambapo ni mabaki ya mimea, ambapo huu mwamba umetokea Tanga. Na moja ya sifa ya Tanga ambapo tunaamini kwamba miamba ya Tanga tuna uwezo wa kupatikana kwa gesi au mafuta. Utafiti unaendelea kufanyika, na pia licha ya kwamba mwamba una haya mabaki ya wanyama wadogo wadogo pamoja na mimea, sio sababu tosha ya kufanya ule mwamba tuseme kwamba unakuwa na uwezo wa kutengeneza mafuta na gesi. Ndio pale tunarudi kwamba ule mwamba lazima uwe umetunzwa katika mazingira ambapo oksijeni haikuweza kufika au mazingira ambayo aerobic bacteria wameshindwa kudecompose zile remain of organic matter. Na pia ule mwamba, yale mabaki ya wanyama pamoja na mimea yanatakiwa yawe yamebaki kwa kiasi kikubwa, uwe rich in organic matter. Kwa kuna vipimo tofauti tofauti ambavyo vinafanyika ili uweze kutambua kwamba mwamba wetu umeweza kutengeneza mafuta. Kwa mfano, wanapima kipimo cha TOC, total organic matter, ambapo chenyewe kinaangalia richness of organic kwenye mwamba, na pia kuna pyrolysis pia wanaangalia, na pia wanaangalia Tmax. Ni vipimo ambavyo vinafanyika kwenye laboratory ili kuweza kutambua sifa zaidi katika mwamba wako ambao unatengeneza mafuta. Kwa zaidi zaidi hii miamba kwenye coastal yetu ya Tanzania inapatikana sana kwa wingi, na ndio maana gesi nyingi tunazipata huko, japokuwa pia utafiti unazidi kuendelea huku inland. Kuna miamba ambayo ina sifa kama hizi na watu wanazidi kufanya utafiti tofauti tofauti.
Tuna ujio mkubwa wa watu kutoka nje. Tumesikia mabalozi hapa, kuna mabalozi zaidi ya nchi 30 ambao mataifa yao yatakuwepo ili kutoa ujuzi, lakini kuleta vile vile representative wao ili na wao waweze kusoma. Sio tu Tanzania kila siku tuna learn au tunasoma kutoka kwao. Tuna vitu za kujivunia ambavyo tunataka na wao waje hapa Tanzania waweze kusoma. Mheshimiwa Waziri amesema mengi katika hii sekta, tuna mengi ya kujivunia. Tuna local content, sheria yetu ambayo ni nzuri, nchi nyingi inakuja kusoma hapa. Tuna Zambia, kuna Uganda, kuna nchi nyingi ambayo zimekuja kusoma.
Thamani Madini.
Kwa majina yangu naitwa Judith Elendinzi Masha, mtaalamu wa afya, usalama na mazingira kutoka kampuni ya Solution Tag. Siku ya leo ningependa kuongelea kuhusiana na moto ambao wengi wetu tumezoea moto kutambua baada ya kuona mwanga mkali, joto kuongezeka, kitu kuwaka ama kuungua ama tunapoona moshi. Lakini njia rahisi ya kuweza kuelezea moto ni kwa kutumia pembe tatu ya moto. Pembe tatu hii ya moto inaunganisha vitu vitatu, ambacho cha kwanza kabisa ni chakula cha moto. Chakula cha moto ni kitu chochote kile ambacho kinaweza kuwaka. Kwa mfano rahisi, inaweza ikawa ni karatasi tunazotumia makazini au watoto wetu wanazosomea majumbani. Inaweza ikawa ni mbao ama kuni zinazotokana na furniture mbalimbali tulizoko nazo ama vitu vya thamani tulizoko navyo. Inaweza ikawa godoro, zinaweza zikawa nguo, inaweza ikawa mafuta tunayotumia kwenye magari yetu, inaweza ikawa gesi tunayotumia kupikia nyumbani ama inayotumika kuchomelea na vitu vingine vya mfano huo. Na kitu cha pili kinachotengeneza pembe tatu ya moto ni chanzo cha moto. Chanzo cha moto hichi ni kitu kinachosababisha joto kuongezeka. Kila kitu kina joto lake ambalo linahitaji, linapofikia kinaweza kuwaka. Sasa vipo vitu ambavyo vinawaka kwenye nyuzi joto ndogo, kwa mfano vitu vya mafuta na gesi mara nyingi sana vinawaka kwenye nyuzi joto ndogo. Kwa hivi hata jua linapokuwa kali likaongeza joto vinaweza vikawaka vyenyewe, na ndio maana utakuta tunaambiwa mafuta, kwa mfano petroli, tunaonaga yanalipuka yenyewe kwa sababu yenyewe yanawaka kwenye nyuzi joto ndogo sana. Kwa hiyo yanaweza yakalipuka na kuwaka muda wowote. Na wakati mwingine inaweza ikawa katika shughuli za uchomeleaji zinapandisha joto. Inaweza ikawa tunapowasha kibiriti pale kuna msuguano ambao unapandisha joto na kitu kinaweza kuwaka. Na kitu cha tatu kinachounda pembe tatu ya moto ni hewa.
Na tunapoongelea hewa, moja kwa moja tunakuwa tumeongelea hewa ya oksijeni ambayo yenyewe ni 21% ya gesi zinazounda hewa yetu. Kwa njia rahisi tunasemaga ni hewa ya bure. Hii yenyewe ipo kwenye mazingira yetu na kila siku tunaipata. Na ili moto uweze kuwaka, inabidi hivi vitu vitatu vyote vikutane na vitengeneze mchanganyiko endelevu wa kikemikali. Kunapokuwa na mchanganyiko endelevu wa kikemikali wa hivi vitu vitatu, kwa maana ya chanzo cha moto, chakula cha moto na hewa ya oksijeni, moto unakuwa unawaka. Na njia rahisi sasa ya kupambana na moto ama kuuzima moto ni kwa kuondoa moja kati ya hivi vitu vitatu vinavyotengeneza pembe tatu ya moto. Tunapoondoa kimoja, tunakuwa tumepunguza ama tumeuvunja ule mchanganyiko wa kemikali, na hivyo tunakuwa tumezuia moto kuwaka. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuondoa chakula cha moto. Njia rahisi, wale ambao tumewahi kupikia majiko ya kuni nyumbani, utakuta tunapohitaji kuzima moto tunachomoa kuni jikoni. Ina maana tumeondoa chakula cha moto jikoni na kuuzuia moto kuendelea kuwaka. Na kitu cha pili tunachoweza kufanya ni kwa kuondoa kile chanzo cha moto ama kile chanzo cha joto. Utakuta tuliotumia majiko ya mkaa, ule mkaa tunauchukua tunaumwagia maji. Tunaumwagia maji, ina maana tunaupooza, tunaondoa lile joto lililopo. Kwa maana nyingine tunavunja ule mchanganyiko wa kikemikali na moto unakuwa unazima. Kwa wale wanaofanya kazi katika maeneo yenye mafuta na gesi, ama hasa hasa maeneo yenye mafuta, utakuta wakati wa mchana jua linapokuwa kali, wanapooza yale mapipa ama matanki ya mafuta. Tunafanya nini pale? Tunajaribu kupunguza joto katika yale mafuta ili moto usiweze kuwaka. Na njia ya tatu sasa ni kuondoa hewa ya oksijeni katika vile vitu vitatu ili moto uweze kuzima. Utakumbuka kwamba wale ambao tumewahi kupikia majiko ya mkaa, tunapohitaji kuzima moto tunachukua mkaa tunaufunika na sufuria. Kwa maana nyingine tunazuia hewa ya oksijeni kuendelea kupatikana katika ule mkaa, na mwisho wa siku moto unakuwa umezima. Ama kwa wale ambao tuko majumbani, tunaambiwa njia rahisi, moto unapokuwa umetokea, whether ni jikoni unapika au ni eneo lako, ukiwa bado upo katika hatua za awali za kuwaka, unaweza ukachukua nguo ya cotton 100% ukaichovya kwenye maji ukafunika ule moto. Kwa maana nyingine unazuia hewa ya oksijeni kuendelea kukutana na kile chakula cha moto na chanzo cha moto. Mwisho wa siku tunakuwa tumeuzima moto kwa njia rahisi. Hivyo kuzuia moto katika maeneo yetu ya kazi na majumbani mwetu inawezekana. Tujikinge, tujilinde na tuelewe kwamba usalama wetu ndio kesho yetu.
Wow, so tunapandisha kutoka mita zaidi ya 200 chini ya ardhi na tunapandisha juu baada ya kuangalia mgodi wa Tanzanite, na huu mgodi umewekwa kisasa, na kumbe Tanzania yetu inawezekana. Tukachimba kisasa, tukapata faida, tukazalisha mabilionea, tukaongeza thamani, tukavaa madini. Yote inawezekana ndani ya Tanzania. Huu ni mji wa Mirerani, Manyara, katika migodi ya Tanzanite.
Jaza Bongo.
Karibu mtazamaji, ni wakati mwingine tena katika Jaza Bongo. Tunaendelea na mwendelezo wa madini ya quartz, na leo nitazungumza zaidi juu ya madini ya rose quartz. Madini ya rose quartz ni madini ambayo yanapatikana zaidi katika mikoa ya Morogoro, Dodoma, Singida na hata Tanga, na vile vile ni madini ambayo yanaonekana kwa muonekano wa pinki, na kama unavyoona jiwe hili, haya ndiyo madini ya rose quartz, na muonekano huu wa pinki umetokana na mchanganyiko wa quartz ambayo ndio silicon dioxide ambayo imechanganyika na iron, chuma, magnesium pamoja na titanium, ndio ikasababisha mpaka hata muonekano umekuwa wa namna hii pinki. Na pinki hii huwa tunasema inatoka katika pinki ambayo imekolea kidogo, imekolea kwa kati na hata iliyokooza zaidi, na nyingine hata kuelekea kwenye rangi kama mbali, wekundu wa mbali. Kwa hiyo hii yote ni quartz.
Ni madini ambayo yamekuwa yakitumika kutengeneza vitu mbalimbali kama vile hereni na mapambo mengine kama pete, bracelets, vinyago, ushanga, hata pia kutengeneza mawe madogo madogo ambayo tunasema tunayatambo au tunayafanya yanakuwa yana muonekano wa duara, ambayo mawe haya yamekuwa yakitumika sana katika kufanyia maombi au tunasema meditation, ambapo mtu anashika yale mawe alafu anakuwa anaendelea kufanya maombi, kwa hiyo anamwachilia ile nguvu ya faida ya madini ya quartz. Na quartz imekuwa na faida nyingi, na moja kati ya faida katika madini ya quartz ni pamoja na kusaidia mzunguko wa damu kwenda vizuri, na hii faida imetokana na nguvu inayotoka katika jiwe la quartz na kusababisha organs za mwanadamu kuweza kufanya kazi vizuri, na vile vile kuleta utulivu katika akili. Na watu wengi ambao wamekuwa wakitumia madini haya ya quartz kwa kuvaa kama vile mashanga, marembo kama bracelets, pete, kuweka majumbani ama kuweka miti ya quartz au mawe yenyewe ya asili ya quartz maeneo mbalimbali katika nyumba kama nyumbani, chumbani, sebleni, maofisini, wamekuwa wakipata manufaa makubwa sana ya quartz ambayo ni pamoja na kuachilia nguvu ya upendo. Jiwe hili la quartz lina sifa ya kuleta unconditional love, trust, yani kuleta upendo ambao hauna mipaka, lakini pia kuaminiana. Kwa hiyo kwa wale ambao kwenye mahusiano wanashauriwa sana kutumia jiwe la quartz, au ambao wanataka kuingia kwenye mahusiano, au ambao wanapenda kuwa na furaha na amani na upendo na watu wote. Wengi wa tunashauriwa sana tuwe haya ya quartz. Madini haya ya quartz pia ukiangalia huko karne ya nyuma, wakina mama wengi Warumi na Wamisri wamekuwa wakiyatumia katika kupaka usoni kama mask ili kusababisha ngozi kuwa na muonekano sawia au tunasema muonekano wa rangi moja, lakini pia kuzuia kasi ya michirizi au wrinkles katika ngozi na vile vile kuwa na muonekano nyororo zaidi. Kwa hiyo quartz imekuwa ikitumika sana, na hivi karibuni quartz imetengeneza kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya massage ya kwenye uso. Na massage hii ya kwenye uso imeonekana inasaidia sana mzunguko wa damu kwenye uso ukae vizuri. Kwa hiyo uso unakuwa una rangi moja, uso unakuwa una muonekano mng'aavu, ujana. Kwa hiyo madini ya quartz ni muhimu sana kutumika kwenye urembo pia. Swali letu la leo mtazamaji ni je, madini ya amethyst yanapatikana katika mikoa gani hapa nchini Tanzania? Basi endelea kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii na uweze kujibu swali hili na utajipatia zawadi yako nzuri kabisa ya madini haya ya amethyst. Karibu, endelea kutufuatilia.
Urithi wetu, baraka zetu, thamani madini, thamani madini.
Thamani Madini,